Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Sheikh Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678 121 625 au WhatsApp namba 0752 388 329 kwa walio nje ya Tanzania. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahidi mtandao gesi Kinyerezi Chalinze. Kikwete Migiro waeleza CCM ilivyotia fora utekelezaji wa ilani. Wagombea ubunge CCM Pwani waeleza makubwa wakimwombea kura. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasomi wa uchambuzi watoa tano kampeni za kistaarabu, wakumbusha vyama kutotembelea ilani, ahadi zinazotekelezeka. Wanaharakati kijinsia wayakubali majukwaa kutodhalilisha wanawake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. JK Samia atapata kura za kihistoria Pwani. Habari katika ukurasa wa tatu. Viongozi 32 AMCOS wakamatwa tuhuma za kuibia wakulima pamba. Habari katika ukurasa wa 17. Mgombea udiwani CUF Morogoro afa kwa ajali ya pikipiki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Serikali yafikia asilimia 96 mapato ya madini miaka minne. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Askofu Shoo, amani ya kweli iende na haki, asema wakati huo uchaguzi huo ndio msingi, kila mmoja angetamani kuelezwa na kufahamu. Aeleza sababu za kutoa kauli hiyo, wachambuzi watia neno. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia, Pwani itakuwa kitovu cha usafirishaji viwanda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Ndugu ya Samia Suluhu Hassan inasema uwekezaji unaofanyika Pwani na kote nchini umeiwezesha nchi yetu kupiga hatua katika maendeleo ya kujitegemea kimapato na kibidhaa, hasa za ujenzi, ikiwamo mabati, marumaru, vioo na saruji. Milima mabonde, kampeni za uchaguzi mkuu 2025. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Vinyozi wasusi wapiga picha kujisajili BASATA. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dar es Salaam, vinyozi wasusi ubunifu wa michoro, wapiga picha, wachoraji, wataalamu wengine wa kazi za ubunifu sasa watalazimika kusajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili kuendesha shughuli zao kihalali. Gazeti limeandika Omo kurasimisha mazao ya bahari visiwani Zanzibar. Unguja, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo Othman Masoud Othman Omo ameahidi kurasimisha mazao ya bahari. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7. Wataalamu waonya nyanya zenye dawa sokoni. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku ninalo mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia, tunakwenda kujenga bandari Bagamoyo, afunguka uwekezaji wa viwanda ulivyofanyika Pwani. Kikwete asema tutalipa wema uliotutendea kwa kujaza kura nyingi, ahadi zifurike. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Wasira, Samia ameonyesha kwa vitendo, tumpe mitano. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatangaza mkakati kuboresha vituo vya utalii.
Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Nchimbi ahidi ukarabati vivuko Kigamboni wakishinda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mgombea urais CUF ahidi katiba mpya ndani ya siku 100. Habari katika ukurasa wa 2. Polisi yafunguka madhara ya picha za utupu kwenye simu. Habari katika ukurasa wa 3. Israel yaua zaidi ya 50 Gaza. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika unene kupita kiasi unachochea saratani. Habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Fundraising Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo, HATIMAYE bandari Bagamoyo yaiva, Samia kuiunganisha na SGR, JK aibuka na dhana ya pumba na mchele, Othman ageukia dagaa, AAFP yenye nadi kwa gesi asilia, bei nono za mazao ya kusini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Utafiti 86% pombe zilizomo nchini ni haramu, habari katika ukurasa wa 18. Ripoti maalum shule inayong'ara kielimu hoi kiafya, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia, tutaendeleza mageuzi katika utalii, habari katika ukurasa wa 9. Wadaiwa kukusanya namba vitambulisho vya wapiga kura, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Pemba wakataa siasa za majitaka, sasa maendeleo, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia afichua faida ya mapinduzi ya viwanda, ahutubia mkutano mkubwa wa kampeni mkoani Pwani, akiahidi bandari ya Bagamoyo na kuunganisha na SGR hadi bandari kavu ya Kwala. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Balozi Nchimbi aeleza mafanikio utekelezaji wa ilani, habari katika ukurasa wa 4. ADC kubadilisha maji ya bahari kuwasaidia wakazi wa Kawe, habari katika ukurasa wa 14. Wasira, Rais Samia ameleta maendeleo kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mgombea urais CCM ni msikivu Kikwete, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Samia ahidi miradi zaidi ya kimkakati Pwani, imo ya uwekezaji, uzalishaji, viwanda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Othman ahidi kuendeleza rasilimali za bahari, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar kuendelea kuchukua hatua kuimarisha biashara, habari katika ukurasa wa 3. Israel yaimarisha mashambulizi Gaza, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ni ile ile Ahoua tupia mnyama kifuzu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo yakiwa ni 1-1 mchezo kati ya Simba na Gaborone uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao la jana kwa Ahoua ni la kwanza kwa nyota huyo katika mechi za CAF msimu huu. Ijayo ni Simba dhidi ya Namungo kesho kutwa Jumatano saa 2:15 usiku. Gazeti hili limeandika Yanga bado wanne tu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mziki wa Pacome wa mkuna Mfaransa kesho ligi kuu bara ni Mbeya City dhidi ya Yanga. Nedy Music hesabu zake ni kali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9. Jicho la mwewe na Edo Kumwembe Falls huku mtaani watu wanakunanga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15. Ligi kuu kesho Jumanne ni Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni KMC Complex, Dar es Salaam.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo lenye limeandika Simba Azam za peta kimataifa, Yanga yamkingia kifua Folz, CCM kujenga uwanja Msoga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Vunja bei mpa Diamond maua yake, habari katika ukurasa wa 21. Singida yawaza makundi shirikisho, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Nipashe mwanga wa jamii, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Sports Club uso kwa uso na Nsingizini Hotspurs ni katika round ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuitoa Gaborone. Yanga tuna imani na Folz Andabwile atajastiri, habari katika ukurasa wa 23. Amorim sina hofu ya kufukuzwa, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.
Shekhe Mkwamba kutoka Tanga sasa yupo jijini Arusha, Clown Villa Hotel. Atafanya dua maalum kwa wanaosumbuliwa na maradhi na changamoto zote za kimaisha. Mpigie simu namba 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329 kwa walio nje ya Tanzania.